Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC yaliyomo. Wanajeshi wapelekwa katika mji wa Cape Town, Afrika Kusini ili kukabiliana na magenge ya uhalifu. Ni hii ina maana gani kwa utalii wa eneo hilo? Tunakujuza. Baada ya kisa cha kwanza cha Ebola chathibitishwa mjini Goma, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kando na maeneo yaliyoathiriwa awali. Kisha chapa yako ni imara kuweza kupambana kimataifa. Moja kwa moja kutoka studio zetu Nairobi, Kenya, masalam, natumai huna neno. Karibu katika toleo la leo. So dakta, haya ni makala inayokupa uchambuzi wa kina wa taarifa za biashara kutoka barani Afrika na kwingineko. Mie ni Lynace Mwashighadi. Maafisa nchini Afrika Kusini wamepeleka wanajeshi katika mji wa Cape Town ili kukabiliana na magenge ya uhalifu. Wanajeshi watakuwa katika operesheni hiyo kwa kipindi cha miezi mitatu na wanaweza kuongezewa muda. Waziri wa polisi Bheki Cele anasema kuwa mauaji kutoka katika mkoa huo Western Cape umeongezeka kwa asilimia 6.3 na kufikia zaidi ya vifo 3,900 mwaka huu. Cape Town ni mji maarufu kwa utalii. Idadi ya wageni wa kimataifa waliofika katika uwanja wa ndege wa Cape Town iliongezeka kwa asilimia 4 Disemba mwaka jana na kufikia watalii milioni 2 na laki 4 kulingana na idara ya utalii ya Cape Town. Wiki jana Afrika Kusini iliondoa hitaji la hati za kusafiri kwa raia wa Ghana miongoni mwa mataifa mengine, ikilenga kuimarisha utalii na kuunda nafasi za ajira. Mwanahabari wetu Shiru Mwiruki yupo mjini Cape Town na alishuhudia jinsi hali ilivyokuwa katika vitongoji wikendi hii baada ya tangazo hilo kutolewa.
Cape Town ni mji maarufu sana kwa utalii na maelfu ya wageni wanatarajiwa kufika hapa msimu huu, lakini waziri wa polisi Bheki Cele ametangaza mipango ya kuhusisha wanajeshi katika kupiga doria kwenye vitongoji ili kukabiliana na uhalifu kwenye haya maeneo. Ameutaja mji huu kama eneo la kivita kulingana na takwimu zinazolingana na maeneo mengine duniani. Syria ina mauaji wa watu 212 kwa kila watu 100,000, na katika vitongoji kama vile Philippi Mashariki idadi hiyo ni ya juu zaidi, mauaji 300 kwa kila watu 100,000. Tulitembelea baadhi ya vitongoji hivyo, lakini hatukuona dalili ya kuwepo wanajeshi, japokuwa kuna masuala ya kikatiba ambayo sharti yazingatiwe kwanza, na hiyo utekelezaji utakuwa unaweza kuchukua muda. Kwa sasa haijulikani hatua hii itakuwa na athari gani kwa Cape Town msimu huu wa utalii. Shiro Muriuki, BBC, Cape Town, Afrika Kusini.
Sasa nimezungumza naye Daktari Paul Mungai ambaye ni mtafiti katika chuo cha Cape Town. Nilianza kwa kumuuliza umuhimu wa utalii wa Cape Town kwa uchumi wa Afrika Kusini ni upi, na alikuwa na haya kusema.
Utalii unasaidia sana Cape Town. Kama mwaka jana tumeona wamepata watalii milioni 2.4, na hawa wanakuja na manufaa kubwa hasa kwenye sekta ya uchumi, kwa sababu kama mwaka jana wamepata zaidi ya milioni 90 dola. Na ukiangalia hayo, watu ambao wako kwenye sekta ya utalii, tukifikiria mahoteli, vilabu na wengine ambao kwenye sekta ya burudani, hata madereva kama tuseme Uber, wanapata kazi ambazo zinawadumisha kwa muda mrefu.
Uhalifu kwa nini unaweza kuripotiwa katika vitongoji duni vya Cape Town?
Kwanza kabisa wacha niseme kuwa kuna madhara ambayo yanafanyika kama vijana wanaweza kupata bastola kwa njia ambazo sio halali, na pia wanaweza kupata madawa ya kulevya kwa njia ambazo sio halali. Alafu tena unapata kuwa kuna vikundi vingi vya wahalifu na hivi vikundi vinaendelea kusajilisha hawa watoto. Unapata mtoto ambaye ako miaka 12 tayari ashajisajilisha kwenye kikundi cha wahalifu, na ni sana, sana ni kwa sababu wanaishi kwenye sehemu tunaita Cape Flats, na hawa watoto ndio Wataenda na wataleta madhara kwenye sehemu ambazo watalii wanakuwa sana sana, kwa sababu Cape Town yenyewe ni ndogo sana. Sehemu ambazo wanaishi na sehemu ambazo watalii wanaenda zimekaribiana. Na tena kujiuliza pia kuwa wanapata
Daktari, kwa kiufupi zaidi, hatua ya kuweza kutuma jeshi unaona ni suluhu? Manake tunaona jeshi limetumwa, sio?
Jeshi limetumwa hata wiki jana, lakini ukiangalia kama tuseme wiki jana watu 15 wamefariki. Jambo lingine ni kwamba nimesema kuwa askari wengine wanajihusisha na hivi vikundi. Kama wiki jana tena askari watano wamekamatwa kwa sababu wanajihusisha na hivi vikundi. Kwa hivyo kuleta askari ambao sio wa hapo inasaidia sana, na kwanza sana sana jeshi, kwa sababu hawa vijana wanaogopa jeshi.
Haya, kwa sasa tupie macho taarifa za kimataifa kuhusu biashara, ambapo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza kisa cha kwanza cha Ebola huko Goma, mji wenye watu milioni 2. Mji wa Goma ulioko kwenye mpaka wa DRC na Rwanda ni kitovu cha usafiri. Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma amefika kwa mara ya kwanza mbele ya baraza linalomchunguza kufuatia madai ya ufisadi akiwa mamlakani. Hata hivyo, Zuma amesema ilikuwa ni njama iliyokuwa ikilenga kumwondoa kwenye eneo la kisiasa. Kiwango cha mfumuko wa bei nchini Zimbabwe kimeongezeka maradufu na kufikia asilimia 176. Bei ya bidhaa muhimu zilipanda kwa zaidi ya asilimia 200 mwezi Juni kulingana na ofisi ya takwimu ya taifa hilo. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakayoangazia baadaye chapa za Kiafrika na umaarufu wake. Tukisonga mbele ni kwamba chapa yako ni imara kuweza kupambana kimataifa. Sasa watunga sera pamoja na wawekezaji na viongozi kutoka soko la kaskazini na kusini mwa Afrika wanakutana Kenya kujadili namna ya jinsi ama mataifa mbalimbali yanavyoweza kuwa na kampuni zitakazoweza kuvuka mipaka. Sasa wamiliki wa biashara mbalimbali watapata fursa ya kuonyesha bidhaa zao, lakini zina mvuto wa kutosha. Sasa kwa mujibu wa tafiti 100 zilizotolewa mapema mwaka huu, chapa kubwa zinazokubalika kumradhi sana Afrika hazitoki barani. Sasa Nike kutoka Marekani ilichukua nafasi ya kwanza, huku Adidas kutoka Ujerumani na Samsung kutoka Korea ya Kusini zikishikilia nafasi ya pili na tatu mtawalia. Bidhaa za Dangote ndizo zinazokubalika sana kama za Afrika. Bidhaa nyingine kutoka Afrika ni Shoprite, alafu na vile vile kinywaji cha Tusker kutoka nchini Kenya. Sasa kufahamu zaidi kuhusiana na suala hili, awali nimezungumza na Emily Knuthia, mtaalamu wa masuala ya masoko, na alikuwa na haya ya kusema.
Makampuni ya Afrika yaweza kushindana na bidhaa ambazo si za Afrika kwa jinsi tofauti.
Naam.
Kwa mfano, kitu cha kwanza ni kujua mahitaji ya wateja wako vizuri. Ukiwa na bidhaa ambazo zina hudumia mteja wako vizuri, utaweza kuwa competitive kwenye soko na mteja wako atakuwa anaweza kuchukua bidhaa zako na kuzifurahia kwa sababu zinaambatana na mahitaji yake kwenye soko.
Kuna nafasi gani kwa makampuni yenye asili ya Kiafrika kuweza kupaa ama kupanua utandawazi wake na kushamiri?
Naweza kusema kwamba nafasi zipo. Kitu ya kwanza, continent ya Afrika ina watu wengi ambao ni wa umri mdogo, yani youth. Na hawa watu wako connected kwa mitandao kama digital, wako na ability ya kununua vitu, wako na pesa. Kwa hivyo bidhaa za Kiafrika, za asili ya Kiafrika, zaweza kuangalia vile zitaweza kufikia hawa watu, because hawa ndio wenye wanaweza kupeleka bidhaa zao mbele. Kwa hivyo kufanya marketing wakiwa wana target hawa watu wako youthful, hawa watu wenye wako kwenye digital, ndio waweze kuonyesha bidhaa zenye wako nazo na waweze kuwavutia ili waweze kununua bidhaa zao.
Je, hizi kampuni za Kiafrika zinaweza vipi kuongeza Upanuzi wake. Manake unapata kwamba kuna wakati mwingine labda sifa zao si nzuri, yani perception yao si nzuri vile jinsi wanavyochukuliwa nje na watu ambao wananunua bidhaa zao. Labda wanaweza fanya nini haswa ili waweze kubadilisha wazo hilo?
Sifa ya bidhaa zako kama mtu mwenye anatengeneza bidhaa za Kiafrika inaletwa na vitu mbili. Kitu ya kwanza ni ile tunaita consistency, quality ya consistency. Ukiwa na bidhaa na quality yake inatofautiana kila wakati, mteja akija pale akinunua leo, kesho akinunua na apate quality yake iko tofauti, hatafurahia. Kwa hivyo bidhaa za Kiafrika lazima ziweze kuimarisha ile quality na kuensure that products zenye wana deliver kwa soko ziko na ile high standards, ndio mteja akija pale anaweza kukuwa assured, anaweza kujua ya kwamba ako na guarantee ya bidhaa yenye ananunua itakuwa ya quality mzuri.
Hayo kando. Nchini Tanzania uvuvi hunufaisha zaidi ya watu milioni 4. Hata hivyo, shughuli hiyo katika eneo la Kigoma kwa sasa inakwenda kombo kutokana na uhaba wa samaki kwenye ziwa Tanganyika. Mwanahabari wa BBC Humphrey Mgonja anatuarifu zaidi.
Jitihada ni kubwa, mavuno madogo. Wanawake hawa wamefika hapa asubuhi na mapema kuchuuza samaki, lakini upatikanaji ni adimu. Miezi kadhaa iliyopita wavuvi walikuwa wakipata zaidi ya ndoo 20, lakini kwa sasa mambo ni tofauti. Ni baadhi ya wavuvi wakiwa katika harakati za kuvua samaki katika ziwa hili la Tanganyika. Hili ndio ziwa pekee ambako samaki aina ya migebuka anapatikana, lakini kwa msimu huu mavuno ni madogo. Baadhi ya wavuvi wanaona kuzipa kisogo mila na desturi ndio huchangia uhaba wa samaki katika ziwa hili.
Wame ambao ndio machifu walikuwa wanafanya matambiko, wanaomba dua kwa Mwenyezi Mungu kutumia mambo ya asili, na kweli Mwenyezi Mungu alikuwa anatoa jibu, mboga zilikuwa zinavulika na zinapatikana.
Lini katika usingizi wako?
Hili sio kanisa wala kusanyiko la mahubiri.
Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi.
Ni jitihada za mvuvi huyu anaelimisha wavuvi wenzake wanaoamini mila ndio husababisha kushindwa kupatikana kwa mavuno ya samaki.
Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi. Wale wanaoendekeza mila wanaamini kuwa bila mila hawezi kupata, ila sisi ambao hatuamini mila tunaamini kwamba Mungu anatoa kulingana na jinsi anavyoona kwamba awalisheje wanadamu.
Mamlaka za serikali zinazohusika na uvuvi katika ziwa hili zinasema uhaba wa samaki kwa msimu huu sio jambo la kiimani.
Kiuhalisia ni kwamba katika ziwa Tanganyika tuna season kama tatu za uvuvi. Tuna kipindi ambacho ni poor season, very very poor season, ambayo ndo sasa hii ambayo tuliopo sasa hivi, ambayo mara nyingi inaanzia kuanzia Mei mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 7.
LMM ndilo jina la kwangu. Mola kiridhia, tupatane hapa tena.